Bwana Yesu asifiwe. Na isikiaga serikali inasema mpango wa 2030, lakini baadaye korona inawavuruga, mafuriko yanawavuruga, ukame unawavuruga. Unasikia wanasema ile mipango tuliyoipanga tumeshindwa kutekeleza kutokana na majanga ya ukosefu wa mvua, kutokana pia na magonjwa ya mlipuko yaliyotokea. Kumbe mwanadamu anaweza akapanga na mambo yakapanguka na kuharibika. Mungu akisema ninaujua mpango ninaowapangia, mimi ninaweka tiki, maana mpango wa Mungu hana korona, hana mafuriko, hana kiangazi, hana mvua zimechelewa. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Wanadamu wanaweza wakatuahidi na wasisali. Si hata mliahidi rangi lakini hamjapata, ingawa mtaleta, maana wewe ni mwanadamu. Anaweza hata kukuahidi kukuoa, baadaye akasema uwe huru, nimeahirisha. Na wewe usideke ukawa unafikiria mwanadamu. Ndio maana mpaka siku una shera bado tunauliza, unakubali kuolewa na huyu? Anaweza kuwa ameahirisha jana, kwa sababu wanadamu huwa wanaahirisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna Mungu asiyeahirisha. Yaani unanuna huku anakubariki, na mpango wa Mungu ukifika wakati anakubariki hata kama watu wanakataa. Hivi ulishaona unabarikiwa huku wengine wanakataa, lakini bado unabarikiwa. Pokea hizo baraka katika jina la Bwana. Kama mchumba alikwambia bado, tunapoanza mwaka akubali katika jina la Yesu. Na ninyi vijana, ukienda kuchumbiwa ukikataliwa mara moja, usifikiri ndiye amekataa. Wadada wako hivyo wanataka urudi, urudi, rudi. Ndiye aseme alinikomalia, nimemtoa nje karibu mara 6. Mimi mara ya kwanza nilikataliwa, nikamwangalia nikaambia wewe, narudi. Nilikataliwa hata salamu. Na msalimu nikamwambia wewe dada, sina kusalimia. Anaenda. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Barnabas, akamwambia huyu msichana ni mkali mno, tena hautamweza. Si unaona hata salamu hujasalimia. Nikamwambia Barnabas, huyu huyu mkali ndio namtaka. Mara ya pili nikamsalimia siku nyingine, aliitika ameshafika huko salama. Nikasema kuna siku utasogea tu hapo. Nikabadilisha nguo, nikabrush kiatu siku nyingine, nikapiga perfume, nikaenda tena. Dada, habari yako? Hivi mbona wewe unapenda kwa unanifuata fuata? Nimeshakwambia salamu. Maana alinisalimia nikajifanya sijasikia ili aendelee kuongea. Si nimekusalimia, unanifuata fuata, si nimeshakwambia salamu. Nikakwambia sasa unakuwa mkali, mimi nataka kukutuma kwa mzee Masasu na kwa mama Tadeo, ndio alikuwa amefikia kwa huyo dada yake. Nitume sasa. Akasema nikachomoa hela za 100 100, noti mpya. Nikampa, nikamwambia mpelekee mzee, mwambie Amos amekupatia, na hii akampelekee dada yako, hii ni ya kwako. Akaichukua, nikasema tayari, kama umeichukua tayari. Nataka nikwambie baraka kama ni ya kwako, hata kama unaisaka inaenda, na wewe endelea kuisaka. Inahama unahama nayo, inaenda unaenda nayo. Kama ni ya kwako lazima Mungu ailete, maana ni baraka yako. Kama haikuja 2022, jiandae kuipokea Januari 2023. Mungu anasema najua mpango ninaokupangia. Mimi ninafurahi kwa sababu kumbe Mungu ananipangia mpango.
Sawa kabisa.
Na si ndio huyo ni nani? Atachomokea wapi? Sasa vijana wengine anauliza mara moja eti alikataa mchungaji, alikataa mara moja, rudi tena. Kuna kijana mmoja alinibariki, alikomaa, anasema huyu ni mke wangu, Mungu alinionyesha. Mpaka wameshatangaza tangazo la kwanza. Sasa unashangaa hiyo, si kama madhabahuni. Mungu kama amekupangia mtu wako, kuna mtu mwingine ingawa ni mbaya, Mungu alimuonyesha huyo msichana ni wa kwake. Msichana akapenda jamaa na hela. Zimebaki siku mbili ya harusi, Bwana akaona hii itaharibika, akamchukua yule jamaa. Si hata huo ni mpango wa Mungu. Yule mchumbiaji akaenda kumfariji.
Akaenda kumfariji huko, anamwambia yaani Mungu ana njia zake. Kumbe ni kama mganga anasema amemuondoa jamaa, maana kweli alisema alihakikishiwa ni Mungu. Na hata yule dada siku hizi wanasema kweli alikuwa ni Mungu.
Achana na kukaa unajikunyata umevunjika moyo eti kwa sababu kuna mtu
Alifeli form 4, akafeli form 6. Ndugu zake wote wakamwambia, wewe ni mjinga, ni mpumbavu, utakula gitaa na kinanda. Ni kweli alifeli masomo, lakini weka kinanda mbele yake, alafu weke na maiki. Siku moja aliimbisha wimbo Bwana Mungu, na shangaa kabisa. Na mimi nausikiaga miaka yote, lakini alipouimba yeye ndani ya dakika 10 tulikuwa tumeshampa hela zaidi ya 300,000. Bwana Mungu
nashangaa nashangaa nashangaa.
jamani,
Dakika 10 tumeishampa hela zaidi ya 300,000. Kila Mungu ana mpango anakupangia. Kama umerisiti masomo yameshindikana, uachana naye. Mungu ana mpango mwingine badala ya masomo. Kama umefanya biashara imekataa, sio kwamba ndio mwisho wako. Mungu ana mpango mwingine badala ya biashara. Wacha kujikatia tamaa. Mungu amesema, ninajua mpango ninaowapangia. Napokea huo mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Alichokupangia Mungu kitimie katika jina la Yesu. Huo mpango wa Mungu utimie juu yako katika jina la Yesu.
Ngoja nikupeleke kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Gideon. Hili jamaa mimi huwa linanifurahisha. Nenda Gideon sura ya 6. Msomaji hai unisomee kuanzia kitabu cha Waamuzi, sio Gideoni. Eti Gideoni sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Mstari anza wa 11, ingawa mimi sijafika.
Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Sawa. Mwambie. Sikia, Gideoni ngoja kidogo.
Malaika
Gideoni anapepeta ngano na kulikuwa na vita na Wamidiani, akichelewa ngano inachukuliwa. Kwa hiyo anapepeta ili aifiche. Sasa sikia, twende.
wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Jamaa anapepeta ngano. Unajua unaweza kuwa mahali sio pako, unapepeta ngano wakati badala ya kwenda kuokoa taifa. Mungu anamuona ni shujaa wa kuokoa taifa, lakini jamaa afadhali hata angekuwa mwanamke. Mwanaume mzima unapepeta ngano. Lakini Mungu akiangalia sasa, ai, bonge la shujaa, bonge la kamanda.
Nataka nikwambie hapa ulipo sio mahali pako. Wewe sio wa kupepeta ngano, wewe sio wa kuuza dagaa miaka yako yote, wewe sio wa mchicha miaka yako yote, wewe sio wa kuuza kuni miaka yote. Kuna jinsi Mungu anavyokutazama. Nisikie amina za watu wa Mungu. Mungu awapangue, Mungu awapangue, Mungu awapeleke kwenda kutangaza ugonjwa, wengine awapeleke Bugando, wengine awapeleke kwenye msiba, ili mradi ile baraka yako ije. Na ninaiona 2023 inakuja, hautajua inakutokea, lakini naiona ikija, ninaiona ikija.
Sikia tumalize. Baada ya Gideoni kutoa sadaka, mtumishi wa Mungu nisomee mstari wa 20 na ngapi? Baada tu ya sadaka, ngoja nikuonyeshe. 25. Baada tu ya kutoa sadaka.
Mstari wa 25 Biblia inasema, ikawa usiku huo
Yes. Usiku huo huo
Bwana akamwambia,
Bwana aliyekuwa amekaa kwenye mti
Akipepeta ngano. Baada ya sadaka yake usiku huo huo, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
Nenda chukua ng'ombe.
twae ng'ombe wa baba yako,
Nenda uchukue ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Uende uangushe hiyo sadaka ya ng'ombe utakayoleta, uitumie kuangusha madhabahu ya Baali. Kuna sadaka tunazozitoa ambazo zinapigana na madhabahu zingine za Baali. Kumbe shida ya Gideoni sio Wamidiani. Shida ya Gideoni, nyuma yake kuna madhabahu ya baba yake inayomsababisha Gideoni kuwa feria. Kila kijaribu kufanya mambo hayaendi, kumbe ile madhabahu ya baba yake inavuta. Mnanielewa watu wa Mungu? Tunataka kwenda, wacha niwaambie. Sisi mnaenda unatokea kwenye ukoo unaitwa Wavumu. Nilishangaa pasta tu, nimekuwa ninaona kuna mamti, kuna limti likubwa. Wanasema walikuwa wanaenda wanapeleka pombe huko, alafu wanalizunguka huko wanasema maneno. Nimekuja kujua juzi juzi wanasema maneno. Baba yangu mdogo aliwahi kuniambia hivi, mwanangu hakika akiwa anaenda form 1, alishinda kwenda Pamba, nikasema no, simpeleki Pamba, nampeleka shule ya kulipia kule Tabora. Akaniambia hivi, unapoteza hela. Kwenye ukoo wetu tuna maagano, hakuna mtoto wa kike anasomaga. Nikakumbuka lile mti, watu wanazungukaga wanarudi huko,
wanaenda ni kama wanazungukia pale pale. Nikasema nimejua, nimejua, nimejua.
Nilienda kwa askofu mmoja nikampelekea mbuzi, nikaambia nataka uniombee,
kuna madhabahu fulani kwetu, kuna madhabahu ya umaskini kwetu, kuna madhabahu ya wasichana wakifika form 2 wanabebeshwa mimba hawaendelei kusoma, kuna madhabahu ya kuzungukia hapo hapo. Ninakataa kuzungukia hapo hapo katika jina la fanya. Changamkia, hiyo ni akiba yako ya baadaye. Toa kwa uaminifu.
Siku utakapokuwa na shida na hela, ni kama naenda kwenye mashine tu ya ATM. Baba, unajua tatizo langu, 3 3 3, Yeremia 33 mstari wa 3. Niita, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo madogo makubwa. Mungu sio Mungu wa mambo madogo. Mambo madogo peleka kwa mwenyekiti wa mtaa. Mungu anataka mambo makubwa. Hata mimi mwenyewe ukiniomba mambo madogo naona umenishusha. Eti Bishop una buku hapo, buku mimi.
Mimi tu sitaki uniombe madogo. Bwana asifiwe. Akamwambia sasa nakupa ushindi kwa watu hao wachache.
Wale wachache mmekuwa mkijitoa kubeba kazi ya Mungu. Hata kama unaona kuna watu wamechelewa kuleta rangi hapa, mmeshaleta, ongeza nyingine, leta na fundi aanze kupaka. Chelewa chelewa unamngoja nani?
Baraka ni yako. Mungu akamwambia Gideoni, sasa nenda, ile madhabahu iliyokuwa inakushikilia nimeisha ibomoa, nenda kama shujaa.
Kumbe kuna mambo yanashikiliaga tusipige hatua. Umeisha toa sadaka? Umeisha toa? Chukua nyingine. Bwana asifiwe. Nimeshamaliza kuhubiri. Nataka kufanya maombi haki kabisa, na nasikia msukumo na Mungu kwa sadaka hii. Kuna vitu nataka niombe, sadaka yako ivunje chochote
kinachokushikilia. Kigideoni alienda kaleta sadaka, kamata sadaka, waachana na hayo mengine, kamata si hata mimi nimekamata ya kwangu, alafu usimame na hiyo sadaka. Mimi nasikia nasukuma nitamke neno la maombi.
Unajua baba mchungaji, kuna madhabahu huko tulikotokea, kuna mazee ya kijijini kwetu yanakaaga yanasema maneno, watoto wa boma ile wasiendelee, wasifaulu, na wanapeleka sadaka, wanaongea tusifaulu.
Tumekataa katika jina la Yesu. Hata kama unayo sadaka, simama kwa miguu yako miwili, lakini kamata sadaka kama unayo,
na wacha kuangalia umebaki na nauli. Mimi mwenyewe nimebaki hivyo, ndio ilikuwa ya mwisho.
Shika kabisa, shika, shika kwa mkono wako wa kuume, hiyo madhabahu itavunjika. Kama inaongeaga chochote, kuna zingine zinaongea. Wewe nakwambia wewe utashangaa, unashangaa ndoa ya dada zako wawili wote ndoa zinavunjika, na ya kwako inavunjika. Kuna madhabahu yanasema usikae na mke mmoja, unashangaa unaanza kusikia kama roho ya kuoa mke mwingine, wakati roho za hivyo zilikuwa zinamtembelea mpaka unajiuliza haya maroho yanatoka wapi? Unaanza kuona mke wako sio mrembo, unaona kama ungeoa mwingine tena. Kuna madhabahu kule. Na hayo mamichango mengine wanayotuchangishaga huko vijijini, usi unatoa eti tuna shughuli, unatuma sadaka yako. Sadaka huwa inakuunganisha na madhabahu fulani. Mwambie mimi sina shughuli, nitanunua sukari ya mama na babu na nani. Wewe tuma sukari tena, usitume hela, tuma sukari yenyewe umeifunga kwenye kaboksi, nitapokea mzigo wa sukari. Mambo ya kukwambia leta hela, hiyo ni sadaka unapeleka kwenye madhabahu fulani. Tumekataa katika jina la Yesu. Mimi nilienda kwenye lile mti kule kijijini nikasema mimi watoto wangu hawatazungukia hapo, wala mimi sitazungukia hapo.
Amina.
Ninakataa katika jina la Yesu, nakataa. Nikazunguka, nilishatoa sadaka Mwanza, nikaenda kulikataa lile madhabahu.
Safi sana.
Mbona msichana wangu anasoma na wa mwisho si yuko chuo kikuu Sauti, lakini nilipoanza kufuatilia kabisa naona kwenye ukoo wetu akifika form 2 anakataa.
Amina.
Anakataa. Kumbe kuna mazee yalikaaga pale yakazunguka limti eti tukae hapo hapo. Wewe hujaona familia nyingine kila ikifika mwezi wa 12 lazima muende kuzika. Kila ikifika Januari lazima ajali, mtu kwenu afe na ajali. Kuna maroho, kuna madhabahu zinazungumza. Inua hivi sadaka yako Baba, katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu hii leo nimetangaza kila roho, kila madhabahu iliyojengwa inayozungumza kinyume, inayofanya watu wangu wapepete ngano, wakae kwenye shughuli hazikupasa, wakae kwenye maisha duni. Tumevunja hiyo madhabahu, tumevunja hiyo madhabahu. Kwa sadaka hii ninapigana nayo kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Haitafuata watoto wako, haitafuata kazi yako, haitafuata biashara yako, haitafuata ndoa yako. Kila madhabahu kwa jina la Yesu ninaiangusha. Baba, mpango ulio nao kwa ajili ya watu hawa ukautimize katika jina la Yesu. Timiza juu ya binti yule, timiza juu ya baba yule, timiza juu ya mama yule, timiza juu ya dada yule, timiza juu ya ndugu yule, timiza juu ya mtoto yule, maana umesema unaujua na mpango. Kila ukitaka kwenda kwenye baraka zako na shangaa unaishia njiani. Ulianza masomo kile unafanya vizuri, kadiri unavyoendelea unazidi kuporomoka. Kumbe kuna madhabahu kwenu ya kutokusoma. Unaanza biashara inakufa, kila unachofanya kinaharibika. Hiyo madhabahu ninaibomoa katika jina la Yesu. Ninaachilia madhabahu ya Bwana juu yako. Pokea kwa sadaka hii. Tumebomoa kila roho, tumebomoa kila madhabahu, tumebomoa kila kusudi. Bwana, achilia, achilia mpango wako juu yetu, achilia mpango wako juu yetu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tunakataa kutazama kwa macho yetu, tunakataa mitazamo ya watu, tunainua macho juu ya mtazamo wako kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, ninakushukuru. Kanisa lako linaendelea na semina, kuna mtumishi wako tayari.
Ndio. Ndio Bwana.
Bwana, utamtumia kwa ajili ya kanisa kuvunja, kung'oa na kuharibu, kisha kupanda na kujenga upya katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kazi zenu ziinuliwe kwa sadaka hii, mtoke kwenye hiyo madhabahu. Chochote kinachoshikilia na king'oa kwa jina la Yesu, na kiharibu kwa jina la Yesu, navunja kila madhabahu, naivunja.
Kwa madhabahu zote.
Pokea sadaka hii Bwana, ikawe kumbusho mbele zako katika jina la Yesu nimeomba.
Ndio. Yes.
Piga kelele nyingi useme amen. Leta hiyo sadaka kwenye madhabahu ya Bwana na Bwana akutendee.
Amen.
Bwana awatendee. Shangilia, shangilia.
Amen.
Bwana akutendee.
Amen, amen. Amen, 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 amen. Makofi zaidi. Napoendelea kutoa, toa sadaka yako kwa ajili ya kuvunja madhabahu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Bwana kubariki. Amen. Upigie sadaka hii, Bwana kushangaze, Bwana kupe kicheko, Haleluya, haleluya. Pokea kicheko cha Bwana, pokea kushangazwa na Bwana. Milango yako ifunguliwe, madirisha yako yafunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi sasa kwa Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya.